Tokea, lakini inshallah kila kitu kina sababu yake na Mwenyezi Mungu anapokea ile nia.
Oh yeah. Yeah.
Ya nia ni kila kitu na imani Mwenyezi Mungu atatuvusha salama mwakani inshallah. Umeona?
Inshallah.
Lakini hiyo ndio ilikuwa lengo langu kubwa kwa mwaka huu.
Sasa na mpango Na mpango wa kuvuta jiko mwaka huu itafanyika tena?
Mpango wa kuvuta jiko uko pale pale.
Mwaka huu inshallah.
Ya, mwaka hujaisha usha. Hapa yenyewe hapa tunavyoongea majiko kibao.
Eh.
Umesikia?
Majiko yako ya kutosha? Majiko yako ya kutosha?
Ah, majiko yako ya kutosha. Eh, bwana. Kwa hiyo hilo sio swala zito sana. Umeona?
Okay.
Lakini
Yeah. Ah.
kila kitu kiko poa kabisa. Kwa hiyo naamini baada ya hichi kipindi au baada ya mwezi wa Ramadhani maprojekti yatarudi kama kawaida, tutaendelea kupambana nayo na nini na mambo yatakuwa mazuri. Unajuaga kuna ile tu, kama mimi nilikuwa nimefikia kwenye ile sehemu fulani una moto, yani mambo yatoke nini na nini, unaona bwana, alafu ghafla mzee mjomba corona huyu hapa ka shut down kila kitu.
Uko mbio. Eh.
Yeah, wewe ndio ilikuwa hivyo, yani ile imebaki tu ya moja hapo ilikuwa pia ni hizo album, lakini sasa nimebaki tu da,
Oye, ulikuwa unafanya album nini? Mm.
unaona nimepigwa na butwaa. Kwa mimi mwenyewe nimeamua tu nijifariji fariji, nikipita Instagram nikimwona kama ule dogo Dimpo anavyozingua pale, na mimi nakuwa nafurahi.
Uelewi yani. Yeah. Lakini moja kati ya kitu ambacho mimi najua una ngoma nyingi sana ndani na una video nyingi sana ndani ambazo unazo, yani una stock ya kutosha.
Yes,
Na kipindi hiki hapa ambapo corona imekuja, watu wengi wanapenda wakae nyumbani, waangalie video, wasikilize muziki na vitu vya namna hiyo.
kabisa. Yaani nitakupa mfano mdogo.
Kaka bado inafanya vizuri. Eh.
Yes, nitakupa mfano mdogo hapa dakika moja. Bwana, hawa watoto ukiwapa simu kidogo kashafungua katuni, sijui hata wanajuaje.
Watoto wanani hao wame advance hao.
Unaona? Kwa hiyo watoto wa nani, watoto wa nini wanasema. Okay, mfano hata hapa sasa hii nilikuwa muda si mrefu nilikuwa nimetoka kupokea file kutoka kwa Justin Campus, unaona? Hii ni video nyingine.
Oh yeah.
Kwa hiyo kazi zipo, lakini sasa ni kwamba sasa kutokana na time na nini na mazingira ya sasa hivi ni ngumu.
Okay.
Unaona, inabidi kidogo kama tu unataka siku mbili tatu ufurahishe baraza, hiyo unaweza ukatoa, lakini nafikiria si wakati sahihi sana
Okay.
kwa upande wangu nikiangalia.
Sawa, lakini pia watu wanahitaji burudani kama hivyo, ngoma na nini. Kuna chochote ambacho inaweza ikatokea hapa anytime soon?
Yeah, chochote kinaweza kutokea, lakini kwa sasa hivi niwe mkweli tu, nitasubiria mpaka nani ishe, mpaka corona ipite.
Oh yeah. Wewe na Alikiba mmekuwa na chemistry fulani ya kizazi sana, kali sana.
Yeah.
Mlikutana kwenye Nainai, mkafanya wonders, mkafanya poa sana.
Yeah.
Mkaja mkakutana kwenye Kajiandae, mkaja mkaua kabisa. Mkaja nadhani mkakutana kidogo kwenye Rockstar, kitu kama cha namna hiyo. Kwenye Rockstar nadhani mkaja mkakutana tena kitu kama cha namna hiyo. Katika stock ambazo uko nazo ndani au plan ambayo ipo ni kwamba mtakuja mtakutana tena, kuna collab tena ingine.
Yeah, kolabo haziwezi kuisha. Unajua mimi na Ali ufanyaji wetu kazi ni ile kwamba yani nikiona hii vibe Ali inamfaa basi namtumia tu hapo hapo WhatsApp, tunapanga tunafanya. Kwa hiyo si kitu, because we are family, si kitu cha kuanza kuwaza tutafutane nini na nini. Naweza hata kwenda kumwamsha kwake tu uko Tabata, bwana leo mimi siondoki hapa mpaka utie verse. Unaona? Kwa hiyo kuna yule mtu yani unajua zile kama nataka interview hapo na leo si mmoja. Yani uhitaji ile mpaka tutafutane sana, waje na vipi inakuwaje?
Kizazi kabisa.
Bwana leo Jumapili unaonaje tufanye live na mashabiki zetu nini na nini? Kitu kama hicho, yani it's just a one call.
Kizazi.
Sio kama kitu labda sijui unatafuta.
Oh yeah.
Kwa hiyo because we are, me and Ali we are family. Kwa hiyo ni kitu ambacho ya kipo ya.
Oh yeah.
Kwa hiyo collab of course na Ali hiyo ni kitu cha kutarajia kabisa.
Oh yeah. Kuna watu wengine wana mtazamo tofauti, kama vile Dimpoz hategemei muziki, hata maisha ambayo anaishi ni kama nje kidogo ya muziki, labda sometimes ana ball sana, ana enjoy life, magari ya kifahari, sehemu kali ya kupoa na vitu vya namna hiyo. Somehow some way watu wana hiyo hisia kama Dimpoz hategemei muziki, kipato chake kingi akitoka. Nadhani hizo na wewe unakutana nazo. Ukikutana na issue kama hizo, una respond vipi kwa mashabiki zako? Muziki hauna nafasi kubwa ya maisha yako kama vile ambavyo watu wanahisi?
Lazima ujue kila kitu kitakachotokea katika maisha yangu, fursa yoyote itakayotokea imetokana na mziki, umeelewa? Lakini kila mtu anaweza ana namna yake ya kuitumia fursa vizuri, na nafikiri hicho mimi pia ni mzuri katika hilo. Naweza kutumia fursa vizuri, naweza kutengeneza mazingira mengine, kuwa na plan B. Umenielewa? Sasa niambie, kama ndo ingekuwa hadi sasa hivi kila mtu, yani kwamba unaishi kwa kutegemea promoter akupigie simu ndo ufanye show upate pesa, ujue mtihani mkubwa sana, manake mambo yameanza kuwa magumu before hata corona. Corona sasa imekuja kwa kama sababu unaelewa, lakini mambo yalikuwa magumu. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho pia mtu anaweza kitu kimoja ambacho mtu anaweza kufahamu tu ni kitu kimoja.
Kwa kumbe kabla hapo vitu vilikuwa ni rahisi.
Mimi ni aina ya mtu ambaye pia nikiwa na hela, nikiwa sina hela huwezi kujua, umeelewa?
Okay.
Yani naweza kuadapt situation yoyote. Nikiwa katika mazingira magumu, si mtu wa kuonyesha kwamba hapa sasa hivi niko katika mazingira magumu. Nikiwa katika mazingira pia ambayo niko poa, labda kuna kitu kimeingia, pia huwezi jua. Kwa hiyo nafikiri hicho pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo maisha yangu mimi si pretend,
Oh yeah. Okay.
unaona, si pretend, na wala siwezi kusema eti mimi ni tajiri, hapana, lakini naweza kusema nimeweza tu kwamba kuna nini, nachoweza tu kusema ni kwamba naweza tu ku maintain lifestyle yangu, umeona, na maisha yakaendelea na nini na nini. Kwa hiyo sijui mtu mwingine akikaa labda atafikiria hivyo na nini, lakini kiukweli siku zote unapopata opportunities, unapopata nafasi wewe kama tuwe tuna maisha pia ya kujiongeza na kujua kwamba kuna kesho, lazima uwe na plan B.
Oh yeah.
Mfano nitakupa mfano mdogo Ommy. Unakumbukaje zamani tulikuwa tukikutana tunaongelea ya mambo ya safari, opportunities na nini na nini.
Yes.
Sasa naona hata wewe siku hizi unazifanyia kazi.
Yeah. Yes.
Unaona?
Yes.
Kwa hiyo mtu mwingine atakuona pale Ommy uko kwenye business class, si holiday kidogo, anaweza kuogopa akajua da, huyo Ommy mshahara wake milioni 100 nini.
Yeah.
Lakini umeweza kutumia fursa, umeweza kujiongeza, umeweza kufanyaje, kwa sababu tayari wewe ni brand.
Yeah.
Umeona, na brand siku zote zinataka kufanya kazi na brand.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana, na pia kama vijana lazima tuwe tujaribu pia kuwa na cycle nzuri ambayo inaweza kuwa na mawazo positive juu yako.
Oh yeah. Oh yeah.
Cycle
Watu ambao unakaa nao.
wanakuzunguka. Umeona, haijalishi mtu awe maskini awe tajiri awe nini, lakini huyu mtu analeta positive vibe kwako. Usikae na watu ambao watakusifia, watakujaza ujinga, especially kwa sisi ambao ni watu maarufu.
Oh yeah.
Usikae na watu ambao watakaa watakusifu ujinga, watafanyaje wafanyaje. Kwa hiyo wewe unajiona babu kubwa, unafanyaje, kumbe hujapiga hatua yoyote. Ukae na watu wanaweza kukukosoa, unaweza kukaa watu wanaweza kukuchallenge, wanaweza kufanyaje.
I like that.
Kwa hiyo inakuwa Mawazo ya biashara, fanya hivi, fanya hivi.
Mawazo ya biashara.
Kuna vitu vingine unaweza kufanya, kuna investment zingine ndogo ndogo unaweza kufanya ambazo ukawa unapata hela ya kula, maisha yanaendelea kila siku na hazihitaji kelele, sijui unanielewa.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini ukitaka hapa kwa watu wengine, unajua kuna wale watu ambao maisha yao hawanaga furaha siku zote, yani anahisi labda kama nimefeli na nini na nini. Kwa hiyo kitu chochote anakuwa anaona da, huyu jamaa anafanya afanyaje. Hizo ndo tunaweza hizo sasa, hizo next mtihani mkubwa sana, maanake mambo yameanza kuwa magumu before hata corona. Corona sasa hivi imekuja kwa kama sababu, unaelewa, lakini mambo yako magumu.